Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa, leo tuko Coco Beach. Leo tunazungumzia mazingira ya shule na kipindi sisi miaka yetu tulipokuwa tunaanza shule tulikuwa tuna mazingira kadha wa kadha, mazingira mazuri, mabovu mabovu, lakini moja kwa moja nikianza na mtoto wa Kibosho. Wewe kipindi unaanza shule ya msingi kwenu kule kulikuwa kuna mandhari gani?
Bwana, nikikumbuka yani mazingira ya shule ya msingi kule, ilikuwa ni magumu kweli kweli rafiki yangu. Alafu mimi mwenyewe ukizingatia nilikuwa sipendi shule kabisa rafiki yangu.
Wewe kwa nini ulikuwa upendi shule?
Bwana, mimi nilichokuwa naogopa kwanza asubuhi kuamka ile baridi nini, yani kila nikichungulia nje tu hivi lazima nivute shuka, si unajua?
Lakini ukumbuke kwamba wewe ungesoma moja kwa moja ungependa shule, sasa hivi ungekuwa engineer. Kwa nini ulikuwa unakimbia baridi, unakimbia umande? Wewe ni kitu gani kilichokufanya kwamba ukimbie umande zaidi wakati wenzako walikuwa wanapenda shule?
Ya, mimi nilichokuwa naogopa sana sana, yani kuna mwalimu alikuwa ananichapa kishenzi. Kila nikifika shule tu, yani kama sijaandika kazi yake, yani ina maana kwamba mimi nikikosa siku moja, nataka nikose wiki nzima.
Afu nimekumbuka. Hivi kwanza kipindi unasoma shule ya msingi darasa la kwanza kabisa ulikuwa unakaa black bench au ulikuwa unakaa mbele?
We mimi nilikuwa nakaa nyuma kabisa nione nikaa mbele mwanangu, si unajua ndo utakuwa wa kwanza kuuliza swali.
Aha. Kumbuka wanaokaga nyuma black bencher wengi waga ni mamburula, wanaogopa kuulizwa maswali. Hivi wewe ni kati ya walimu ambao kwa wanaingia darasani, wewe ulikuwa unampenda mwalimu wa somo gani pale?
Ya, mimi mwalimu nilikuwa nampenda wa Kiswahili tu.
Kiswahili.
Yeah.
Na ni kipindi gani kwenye somo la Kiswahili ulikuwa unakipenda zaidi?
Yeye sana sana mwandiko ndo yani nilikuwa napenda sana, yani akiingia, yani kwanza maswali alikuwa na maswali mengi, akishatoa kazi yeye anaondoka. Ila yule
Na kwa nini ulikuwa upende somo la English, somo la hisabati, ukapenda Kiswahili? Kwamba wewe ulipenda kuwa mwanasiasa?
ya, unajua yani vitu vingine unaangalia kile kitu ambacho unachokielewa. Yani sasa kama English ndo ilikuwa haingii kabisa, yani si unajua yani tena ndo ilikuwa ndo mwanzo.
Hata kusema the sa now today I want to talk English language, hata Kiingereza cha kuibia.
Cha kuibia ibia kilikuwepo, sema ndo hivyo sasa mitini sana, si unajua.
Sasa wewe wa Kibosho ujue moja kwa moja wewe ulikuwa unakimbia migombani kule kula ndizi, naamini hicho.
Bana, mtaani walikuwa wanapata tabu kweli kweli, unajua zile migomba zilizoning'inia namna hii ndio hizi unakuta imeiva. Darasani yani ukipiga hesabu hamna ukai.
Aha. Ndio maana shule ilikuwa kupiga chenga kwa sababu ya ndizi za watu. Lakini vipi kipindi unaiba zile ndizi kuimbiwa tumbo?
Baba. Kuvimbiwa wapi? Nani amekudanganya? Yaani ukikuta imedondoka, yani kwanza wewe unafanya kuisogeza, unaifunika vizuri, yani ili ive vizuri, si unajua yani kama ya kwako vile.
Sasa na lingine vipi kwanza ulishia form 6? Kama vile nasikia ulishia form 6.
Mimi kwa kweli nilishia form 4.
Form 4.
Yeah.
Na kipindi uko form 1 wewe ulipendea masomo gani?
Yeah, form 1 physics, biology ndo hayo masomo nilikuwa nafagilia sana.
Aha, sasa hapo ndo umekuja sasa. Maana hapo ndo unaanza kunifacilitate sasa na mimi kunihamasisha na mimi nenda. Wewe una physics na biology.
Yeah. Yeah.
Hivi nikikuuliza swali la kiutani hapo la kibiolojia baba. Hivi kuna kitu wanakiita what is botany?
Botany.
Yes. Au zoology. Maana kwenye biology kuna kitu kinaitwa zoology au botany.
Botany, mimi najua kama kibatari tu.
Asante sana. Ujue hapo ndo utajua kabisa mtu aliyekimbia umande, hapo utamjua kwamba botany ni kibatari.
Kibatari, ya, tumemaliza.
Lakini haya sasa tukiingia kwenye fizikia kuna kitu kiko kinaitwa equilibrium.
Yeah.
Hivi kile ni kitu gani?
Ikubili ikubili
Yes, equilibrium.
ikubili
Niko ni kifaa gani kile?
Ikubili hicho kwa kweli sikufikia huko.
Kwa kweli mpenzi mtazamaji, faida ya kukimbia umande ndo kama namna hii ambayo ilimkuta mwenzangu hapa. Yaani yeye alikuwa anapenda masomo ya biology, masomo ya fizikia, lakini sasa ndani ya masomo yote hayo, lakini yeye alikuwa haelewi hata kimoja. Ila sasa alikuwa anafurahia tu mwalimu akiingia. Yeye anakimbia black bencher.
Yeah.
Lakini sasa kwa nini wewe ulikuwa unapenda black bencher wakati muda mwingine mwalimu unapokaa black bencher kule au nyuma, sawa?
Yeah.
Anakudirect wewe moja kwa moja kwamba kuuliza maswali. Wale ambao wamekaa mbele anaweza siwaulize. Ila anajua kabisa waliokaa nyuma ndo mamburula, ndo anakimbilia waliokaa nyuma.
Kwa nini usingekuja kukaa mbele ili muelewe vizuri mwalimu?
We nilikuwa najitahidi lakini sasa mwalimu kila akiangalia ni mimi tu ananichungulia. Si unajua, alafu sasa mimi ile nikawa najisogeza, alafu katika kuuliza swali hata kama akiuliza swali japokuwa sijui. Na mimi najikuta nanyoosha kidole uoga uoga ule, si unajua. Alafu sana nilenga mimi, sasa pale ndo naishiwa pozi, si unajua.
Lakini sasa mimi moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, kipindi ninasoma shule ya msingi Kidiama mkoani Kigoma hiyo, mimi I say nilifeli, lakini sikufeli sana kivile. Lakini hivi wewe kwa nini sasa yani ulikuwa ujanja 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 ujanja?
Mimi kwa kweli shule nilikuwa siifagilii kuanzia darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu. Nilianza kuzoea zoea shule nikiwa darasa la tano ile, lakini kwa shida shida sana.
Ya, lakini mimi ninachokumbuka kipindi niko form 1 kuna sekondari moja inaitwa Rev A Bungwa Secondary School. Hii shule bwana ipo wilayani Kasulu. Hii shule iko kijiji cha Kidiama.
Yeah.
Sawa, jirani na Moteri, jirani na sekondari ya Mwiramvya. Lakini mimi shule ile niliyoisomea ilikuwa ni ya dini. Lakini kimbembe sasa cha ile shule ilikuwa ni balaa.
Wewe ulikuwa unapendelea labda masomo gani?
Yaani mimi kwa kweli anachuga masomo ambayo nilikuwa napenda pale, kitu cha kwanza ilikuwa ni Bible knowledge.
Bible knowledge.
Yes. Bible knowledge bwana.
Kwa Kiswahili wanasemaje hivi?
Aha, asante sana. Bible knowledge bwana, hili ni somo la kibiblia. Pale Bungwa lilikuwa safi, yani dini sana.
Ulikuwa mtu wa dini, mtu wa dini sana. Vipi, nini kilichokupelekea mpaka ukaelekea kwenye dini sana nini?
Ya kilichonipelekea kwenye masuala ya dini, ujue kwamba dijitali, masuala ya kidunia, sawa. Mimi ndo walionifanya kwamba nipende ile shule ya kidini kulingana na mazingira mimi ambayo nimekulia mazingira mabovu mabovu yani. Ingawa ningeenda kusomea, nilipoenda kusomea shule ya dini ndio ilikuwa inanipa mwanga wa kuelekea sehemu nzuri ambao kwamba Mungu angenisaidia na mimi nikaona mwanga wa maisha.
Bwana wewe umeishia kidato cha ngapi wewe?
Mimi bwana, kulingana na utukutu wangu bwana mjomba. Sasa hapo tunaingia kwenye masuala ya supambaula.
Supambaula.
Yeah.
Kwa Kiswahili wanaita pipa.
Supambaula.
Mbaula.
Hii supambaula mjomba hiyo.
Sio mbaula ya mbege lakini unajua kwa kule kwetu si mbaula bwana, mbaula ile inakaa yani ile ni chombo.
Mama yangu wewe. Supambaula ndo mbege hiyo. Sisi kwetu kule tunaitaga kayoga sasa.
Kayoga.
Unajua kayoga hiyo?
Hiyo kayoga siipati babake.
Aha. Sasa kipindi nipo pale Bungwa mjomba, mimi nimekimbiza fresh, ingawa mimi yani mimi hakuna masomo nilikuwa napenda kutoka kwenye nafsi yangu kama masomo ya uchumi, bookkeeping na commerce.
Ya. Uchumi. Bookkeeping na commerce.
Yes. Hadi baadaye mimi shule nikajulikana kwa jina la CG.
Yo CG.
CAG.
Mimi nikajua CG bwana.
Controller and Auditor General, ndo kirefu chake cha jina hilo.
Control.
Controller and Auditor General.
Control bonto.
Controller and Auditor General.
Okay.
Ambapo mimi pale Bungwa nimesoma tu form 1. Form 2 nikaona mambo ya dini tena kama vile wanataka kunikaba shingoni.
Hapo. Yeah.
Wewe bwana, saa 11 uko darasani hapo unaimba pambio. Ah, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye.
Yeah. Bwana.
Asubuhi mapema hiyo.
Yeah.
Baadaye sasa nikawaambia jamani, naomba nihamie Ishimwe. Baba, nilivyokimbia Ishimwe ile pale.
Yeah.
Kama vile umebefu mseleleko.
Bwana, blaza, nashukuru sana yani, asante sana kwa kushiriki.
Tumeukwepa. Ndio.
Ase umenipa picha moja fulani hivi, nimekuelewa kitu kimoja. Ila blaza, nikushukuru sana kwa kufika studio zetu hapa.
Ndio. Yaani studio hizi hapa bwana, hata hivyo nilikuwa nazitamani sana.
Yeah. Nikushukuru sana kwa kushiriki, ila napenda
Na mimi hapa nilikuwa natamani kabisa niwaelezee ndugu watazamaji, wasikilizaji.
ya bado muda tunao mwingi sana wa kutosha.
Wewe kama unalo kuniuliza niulize.
Tuombe tu ndugu zetu.
Kama una
Tuombe tu ndugu zetu wasituchoke, ila tutaendelea kushirikiana kwa pamoja tu.
hivi unaiona hii? Unaiona hii? Hii nini?
Hiyo hicho si nini hicho foni nini hiyo?
Hii hapa nini? We. Hii inaitwa Honkasafa ya hon sho fa.
Honkansaha. Ya ye, hilo jina la.
Sasa hii hapa mjomba. Hii yani naweza nikaongea na Obama moja kwa moja.
Acha bana.
Wewe hujui?
Hapa hapa. Wewe.
Wewe ni seti.
Usimpigie Obama.
Nisimpigie Obama.
Usimpigie, acha kwanza.
Ujue mimi kidogo kipindi kile na nasoma soma pale, nilikuwa najitahidi hata kuongea Kiingereza.
Ya, we kama kusalimia hivi au kuongea ongea.
Yeah. Yes, good afternoon.
Yes, good nini hivyo ndo navielewa.
Good morning.
Good morning ma
Sio good morning sir.
Ah, okay.
Good morning madam.
Ah, naelewa.
Umeona? Lakini baadaye nikaja kabisa basi mwanangu siku moja basi hapo na
Na bwana brother, nikushukuru sana yani, lakini bado tutaendelea kuwa pamoja.
moja kwa moja ndugu mtazamaji, tunawashukuru sana. Leo tuko Coco Beach hapa, kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa. Leo tulikuwa tunasimulia tulivyoanza maisha ya shule ya msingi hadi wengine tulipokomea form 3, mwingine akamaliza form 4, lakini ndio hivyo, changamoto za kimaisha ndio zilizosababisha kwamba tukafikia renki fulani, lakini baridi si wengine tuna moja kwa moja tuko na mtoto wa Kibosho
Ya, ni bila kuwasahau ndugu zangu Pegedea kina Sonia. Ukiangalia kwa kimambo pale unajua yani kimambo pale siwezi nikamsahau pamoja sana.
pamoja sana na mimi namkumbuka Dim Nazareti, Dim Naza huyu ni mdogo wangu yupo Kigoma mjini. Kuna Man Sauce Peter. Sauce Peter au kwa jina lingine ndiye anajitaga mnyama.
Ya.
Wakina Benzili wote wako Nazareti Prutebo pale Kigoma. Wakina P wote wako Kanitangaze. Washikaji wangu kibao sana wako Kigoma pale, wote nawapa hai, wote nawapa hai, wote.